Mimi yangu sauti kueleza yale yanayopaswa kufunguka, na baada ya kufanyia uchunguzi wa kina basi naleta kwenu. Na leo nipo hapa na ushuhuda mbalimbali za wanawake walioelezea aina ya wanaume wanaowatamani wawanyandue, yani wafanye nao mapenzi. Nipo na aina sita, sijui mimi nitakuwepo. Wanawake hawa. Tuanze na aina namba 1, wanaume wanaojiamini sana. Wanasema kuwa mwanaume ambaye huwa amerelax, hana hofu wala hajali mtu ama kuelezea hisia zake, ni aina ya mwanaume ambao wanawapagawisha sana wanawake. Yaani mwanaume ambaye yeye ana relax sana kuelezea zile feelings zake na muda wote huwa anajiamini amini sana. Okay, jiamini sana, labda pengine unaweza kunasa moyo wa yule mdada, si ndio? Namba 2 ni wenye misuli. Miili iliyojichora. Inadaiwa macho ya mwanamke anapomtazama mwanaume huanzia kifuani, na wengine wakianza kule kwa mjomba ndipo ifate kifua, kwa sababu hisia zao zinasisimka sana wanapoona mwanaume amejaza mwili na mikono. Na nukuu, ukiwa nao kitandani wanajua nini cha kufanya, wanajua namna unavyotakiwa uwekwe, na pia unapata raha ukimshikashika. Ni moja ya masosi wetu hao waliokuwa wakifunguka nasi. Sasa hivi nitaanza kuweka sauti zao. Hii mambo ya kunukuu hii, kuna vitu vingine hata havifai kunukuliwa, jau sana. Namba 3, wanaume wenye sauti nzito, the deep voice. Yes, wanasema ni sauti ambazo zinawasisimua sana, haswa wakiwaza endapo wakiwa nao aina hiyo ya mwanaume kwenye tendo. Ile sauti kwao ni sauti fulani ya mamlaka, inawapagawisha sana. Namba 4, wanaume wacheshi. Hupendelea kuwa karibu na wanaume wa aina hii, kwani wanaimani kuwa wanawapa amani, faraja, furaha, na hivyo ni rahisi sana kujiachia kwa mwanaume huyu. Wengine wanaitaga charming. Yeah, watu ambao wako charming sana, wanaume ambao wako charming. Yes, of course. Ukiwa mwanaume charming unakuwa ni sehemu ya wanaume ambao wanawavutia na kuwapagawisha sana wanawake. Namba 5 ni wanaume wakarimu. Wakati namsikiliza mdada mmoja akielezea aina hii, alikuwa anasema sijui hata ni waelezee vipi, maana aina hiyo wanaume wanakuaga romantic sana kwenye mapenzi. Ngoja niache kunukuu sasa. Maana. Namba 6, mwanaume anayelinda heshima yake. Maana nyingine ni kwamba wanaume wenye umri, yani umri kidogo unaoanzia miaka 30 na kuendelea, maana ndio umri ambao wanaume wengi wanakuwa respectful, wanajiheshimu sana, hawana mambo ya kitoto na wanadai kuwa ni wanaume wanaojua mengi kuhusiana na mapenzi. Sasa sie machalio wa 20 tukaushe mali, naona tumetolewa kwenye mfumo IC. Basi bwana, hii ni Funguka na Mimi TV. Shuka kwenye comment uniambie ni aina ipi hapo wewe upo. Mimi naona nimeondolewa kabisa. Nilijua atataja hata ndevu mani, kumbe hawajataja bana. Ngoja nile zangu hivi nikazinyoe, zimenichosha chari yangu. Kama ni mara yako ya kwanza jomba, gusa hiyo neno imeandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma sana. Tukutane kwenye hiyo video inayofuata, utakuwa umetisha. Twende hivi.